Tulia na wewe bwana.
Tupo. Karibu.
Vipi tena leo kwetu?
Wewe acha tu Steve.
Eh?
Yaani mimi nimekuja kumkomesha huyo mwanaume leo.
Ah ah. Eti wewe, mama hapa. Eh? Mama yuko wapi?
Nani unamkomesha?
Si babake Ilham.
Eh.
Nimemwachia mtoto pale mlangoni. Mimi naondoka zangu.
Ngoja nikaone.
Yaani Steve sikia.
Eh.
Naomba uende pale umchochee chochee maneno, aongee siri zake zote leo. Mimi nataka nijifiche hapa nisikie.
Wewe naye nyamaza. Yaani je, tuangaliage na wanawake wa kuzaa nao sasa. Nini? Mamako uko wapi? Kuongea mamako alipo uwezi. Hapa nisha. Husna! Mimi najua yupo. Huyu ndio michezo yake. Husna! Jamani, au ndo kutelekezewa huku jamani. Mama yangu, mama yangu, na ujana wangu wote, mama yangu, watoto. Mama yangu. Nini sasa unalia jamani? Eh?
Nimchochea maneno sasa bure, nipe hela.
Steve na si unanisaidia tu jamani.
Usaidia, unasaidia na wewe sasa.
Yaani unapenda hela wewe, basi sikia. Shika mimi hapa nina buku tu hiyo.
Subiri.
Nenda basi.
Subiri.
Wewe Steve?
Eh?
Umekutana na mama yake na huyo hapo njiani?
Mamake ana?
Na katoto.
Nimemwona akaja kwa nimepishana naye kula hivi anakimbia hivi.
Amekimbia?
Eh.
Wewe amekimbia, unajua amemwacha mtoto hapa.
Umemkuta hapa chini?
Ashuma angetokea nyoka, angetokea mnyama mkali.
Basi atakuwa shajua, itakuwa mambo yako ya wanawake. Hayupo kabisa.
Mambo gani wewe naye unaongea maneno ya hivyo? Wewe ni mwanaume. Wewe mambo ya wanawake wanaongea hivyo kweli? Sisi wanaume mwanangu. Wanawake wanapingika. Wanawake ni wetu, tumeumbiwa sisi, sasa ndio uache mtoto.
Sasa unafikiri atakuwa kamwacha kwa nini? Kama sio mambo yako ya wanawake itakuwa hata Amina anavyokujaga humu ndani kila siku. Juzi ile alivyokuja labda atakuwa anajua. Sasa atakasirika kitu gani amlete huyu?
Njoo tulia na wewe.
Unamwona mjinga yule. Utakuwa labda kila siku unamdanganya kwamba huna mtu, huna mtu.
Oh, mimi mambo ya kulea kweli siwezi. Cheki kama hivi kana kula majani ona. Ona.
Kakasuka vizuri afu ndo kakaacha.
Unaongea mambo ya kusuka ndugu yangu. Baadaye tuangalie tunasaidizanaje, ukiangalia mtoto ndo hivi bado kadogo.
Tusaidizane wakati wa baba wewe kaa hapa kwa baba yako.
Na wewe unanisaidia hata kumshika hata kidogo. Ulezi mgumu ndugu yangu, utakuja upate mtoto utapata shida wewe.
Mambo yako mimi nakwambiaga vitu vingine nakwambia achana navyo, sasa tunafikiri kashajua. Utakuwa unamdanganya wewe, ndio maana anakuja anamwacha mtoto. Sasa hela kama unatoa anakula na nini kwa mambo yako wanawake ndio maana. Au utoi hela.
Toa hela wewe, hela yenyewe ngumu. Mimi kwa muda nampatia. Yaani kwa muda unaweza shangaa mwezi sasa najitahidi asikose hata 5,000.
Eti na nani hutoi hela. Sasa hutoi hela unafikiri inakuwaje? Hela hutoi na nani mtoto kama hivyo wanawake wewe mwenyewe ujifiche, sasa unafikiri akijua inakuwaje? Juzi ulivyo unaona juzi tulipopandisha kule juu kwa Ulenge tukakaa wote pale ukaniacha nikaa nakula chips. Wewe ukawa na yule dada mweusi mweusi hivi mkaondoka, sijui mlienda wapi.
Ah. Wangu unaongelea wapi na Amina? Amina cha mtoto, kuna huyo dada anaitwa Rehema. Kwanza nimemsave Rehema Miuno. Kwa shughuli ya moto. Yaani mamake na huyu yaani mwangu nilifeli. Yaani kama na mwenzangu kunipatia lawama ni hapa. Sasa hivi mimi ningepata mwanamke mwangu mimi ujanja. Yaani mwanamke anameza P2 na mimi nameza P2. Sasa wanashika mimba kijinga sasa.
Huyo hapo. Huyo hapo.
Bora umekuja, njoo. Ujinga, unamwachaje?
Nimekusikia ujinga wako wote. Unafikiri sijakusikia?
Huyo alikuwa anashika, mpe mtoto wako ashike.
Lete mwanangu.
Mpe. Shike, bora tuyazungumze. Alafu uniambie mahitaji gani yanayotakiwa, kitu gani sifanyi. Ulisema maziwa moja. Haya, kingine ulichosema kinachotakiwa ni nini kingine? Sema.
Hivi unafikiri mimi mjinga sana eh? Unafikiri sijasikia upuuzi wako unaongea hapa? Nyamaza mwanangu. Hiyo hela yako ya kumnunulia mtoto maziwa, nenda katumie na hao wanawake zako. Akina Amina sijui nani, mimi sio lolote si chochote kwako eh. Huyu mtoto sio wa kwako.
Nani nenda, epusha shari dada, nenda.
Bora nikamuuzie mwanaume mwingine.
Steve, kumbe ulikuwa unanichomesha ndugu yangu.
Akuchomeshe na.
Steve.